Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Kabla ya yote nikukumbushe usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Leo tutamwongelea msanii Harmonize baada ya kutoka WCB na maisha yake yalipofikia hivi sasa mnamo mwaka 2023. Tutaongelea mambo makubwa matatu ambapo ninachokuhitaji ni kukaa tayari na kutega macho yako na masikio kwa kunisikiliza na kunitazama. Usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Cha kwanza kabisa tutazungumzia tetesi zilizovuma kuhusiana na Harmonize baada ya kutoka WCB. Wengi walisema atapotea kimziki kama alivyopotea msanii Richard Mavoko baada ya kutoka WCB. Je, tetesi hizo zimegonga mwamba au zimeenda kuwa za kweli? Kiuhalisia tukimwangalia Harmonize ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye gemu la muziki hivi sasa na kuleta upinzani kwa Diamond Platnumz. Hivyo tunaona kabisa kwamba tetesi zile zilizovuma zilizuilika vyema na Harmonize hajawa mmoja ya wasanii waliopotea baada ya kutoka WCB. Ni akili gani ambayo Harmonize alitumia kupoteza tetesi hizi? Kama tunavyomjua Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kuongelewa mitandaoni na ndio maana kuna mambo mengi amekuwa akiyafanya ili aongeleke. Baada ya kutoka WCB alitoa ngoma mbalimbali ambazo watu wengi wakaziita za mipasho, ambazo hizo zilikuwa zikimfanya aweze kuongelewa na nyingi wapo zilileta upinzani kwa Diamond Platnumz, ambapo nyingi zilimfanya Diamond aweze kushindana na Harmonize na wengi mashabiki wakapata muda wa kumuongelea na kumfanya asitoke machoni na masikioni mwao. Hivyo tetesi zile za Harmonize kupotea zikazimwa kimya, na Harmonize hivi sasa bado anaendelea kusumbua wasanii wengine na mashabiki mpaka hivi sasa. Namba mbili, tutaongelea lebo aliyoianzisha baada ya kutoka WCB ambayo ilifahamika kama Konde Gang. Baada ya Harmonize kutoka WCB akapata wazo la kuanzisha lebo ya Konde Gang, lakini hiyo haikumwendea vyema sana upande wake, kwa sababu lebo hiyo kama tunavyojua iliingia wasanii wengi sana, lakini sasa hivi tunaona kwamba msanii aliyebaki ni mmoja. Je, alishindwa kuwaendesha au ilikuwaje? Tunaona walikuwa wasanii wengi sana kama Ibra, pia alikuwepo Chidi pamoja na Killy na mwanadada ambao walishirikiana vyema sana katika lebo hiyo ya Konde Gang, lakini hivi sasa mwanadada huyo hayupo, pamoja na Chidi na Killy hawapo, amebaki Ibra peke yake. Hiyo haikumwendea vyema sana Harmonize. Huenda labda alistahili kuanzisha lebo yake akiwa na msanii mmoja peke yake, lakini kwenye upande wa lebo Harmonize anafeli kuwa promote wasanii wake na kuwapa kipaumbele sana, na hilo ndilo linalomkosti kwenye upande wa lebo na kufanya asiweze kuwa vizuri sana kwenye upande wa lebo ya Konde Gang kama ilivyo lebo ya Wasafi. Namba tatu, tutaongelea muziki wake kabla na baada ya kutoka WCB. Kwa Harmonize tunaona kwamba Harmonize wa WCB alifanya vizuri sana kulinganisha na Harmonize wa baada. Labda hapo nikuletee ngoma mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ushahidi kuonyesha kwamba kuna level fulani ambayo Harmonize wa sasa ameishuka kulinganisha na yule Harmonize wa WCB. Tukienda kwenye upande wa ngoma zilizofanya vizuri kabla ya kutoka WCB, kuna ngoma moja wapo inayofahamika kama Kwangwaru ambayo inakamata milioni 106 views, na nyingine ikawa Happy Birthday iliyokamata namba za milioni 43 views, na pia ngoma ya Bado aliyofanya akiwa na Diamond Platnumz inashikilia namba milioni 37 views. Na baada ya kutoka WCB, ngoma inayofanya vizuri ni Single Again ambayo hii inakamata milioni 20 views. Pia inafata One Night Stand alofanya na msanii wake Ibra ambayo ikiwa inakamata milioni 18. Hii tunaona kwamba baada ya WCB hakuna ngoma ambayo ameifanya ikaipita ngoma ya Kwangwaru, Happy Birthday na Bado ya Diamond akiwa ameshirikishana na Diamond Platnumz. Hii tunaonyesha kwamba kuna level fulani ya watazamaji ambao ameipoteza Harmonize baada ya kutoka WCB, lakini bado tunaona kwenye game yupo vizuri sana na anaendelea kuongelewa masikioni mwa watu. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.